Verse 2, Proverbs. Wenye haki wakiwa na amri, watu hufurahia, bali mwovu atawalapo watu huugua. Bwana aibariki neno. Amina.
Asanteni. Kwanza nitataja majina yangu kwa sababu kuna msemo ambao umeenea. There is wengi wanasimama wanasema mimi ndio Sifuna. Kwa hivyo mimi ni Reverend Mutinda. Karibu sana Sifuna, tunakupenda sana. Neno Proverbs chapter 9, chapter 29 verse 2. Tukaweze kutulia tafadhali. Sitakaa hapa sana, nitakaa dakika chache sana. Today I want to share the word of God from Proverbs chapter 29 verse 2. Tumesomewa kwa lugha ya Kiswahili, ningependa kusoma kwa lugha ya Kiingereza. When you read New Living Translation, the Bible says, when the godly are in authority, the people rejoice. But when the wicked are in power, they cry or they groan. Bwana Yesu asifiwe. Brothers and sisters, leadership is powerful. Uongozi uko na nguvu because uongozi ama leadership can bring peace, can bring growth, can bring joy and healing. Another leader can be in authority and he can bring fear, he can bring confusion, and also he can bring suffering and tears. And therefore today I want to share briefly on the topic on leadership of tears. Bwana Yesu asifiwe. Leadership of tears. Uongozi wa machozi. Ukiangalia vizuri ya kwamba everyone is a leader at his own or capacity. In the families we need leadership. In churches we need leadership. Katika mitaa ambayo tunaishi, in the communities we need leadership. Governments, they need leadership. What comes in your mind when I mention a name like Nelson Mandela? What comes in your mind? Nelson Mandela. I know many of you, that has come to your mind is peace and reconciliation. And when I mention someone like Idi Amin, what comes in your mind? Dictatorship, suffering, and groaning. In Proverbs 29 verse 2 says leadership is powerful because a decision of a leader can affect many people. Because a decision of a leader can affect many people positively and negatively. For example, in godly leadership, the Bible says it brings joy. Kama mwenye haki atakuwa katika uongozi, kutakuwa na furaha, kutakuwa na prosperity. Families are crying because of irresponsible parents. Churches are crying because of false teachers. Employees are crying because of harsh employers. And nations are crying because of corrupt and unsensitive leaders. There are two examples. The first example of a leader, leadership of tears, is a model of King Pharaoh of Egypt. He oppressed the people of God by slavery. These people cried to God day and night. Walimlilia Mungu usiku na mchana. And God raised Moses to deliver his people. Under Pharaoh's leadership, there was fear, there was poverty, there was oppression, there was confusion, and there was tears. Another example, the last example is King Saul. When King Saul was leading the children of Israel, he became angry. He was jealous. He was insecure. And he was selfish. He abused authority and he oppressed.
the children of Israel. I want to quote one person who said, a shepherd who beats the flock, instead of feeding them, he just scatters them. As I conclude, brothers and sisters, God is sending Moses to deliver his people from leadership of tears. Bwana Yesu asifiwe. Because when you read in Exodus chapter 3, verse 7, verse 4 to 7, God said he has seen the misery of his people, he has heard them crying, and he said, I am concerned. God is concerned when his people are led by leaders who lead by crying. God wants to rescue us. God wants families to rejoice, churches to grow, nations to prosper, and people to find hope. What kind of a leader are you? I want to quote one secular musician by the name Juliani. Is this young man sang a song said, "Niko njaa hata siwezi karanga. Oeae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakifanya nini? Itawala." Church, we need Moses, we need people who will not fear to stand and to deliver people from leaders of cry. Are you the one? Is your community crying? Is our nation crying?
Yes.
If the nation is crying, God is sending Moses. He's sending people who will just rise up to deliver his people from the leadership of tears.
Amen.
Are you ready? May God help us. We have leaders here. We have leaders here, the national leaders. We have family leaders. We have community leaders. Are you ready to lead people so that they can have joy? May God help us. As I conclude, may God bless you. We are so happy to host you, brothers and sisters, at Machakos. Lastly, before I pray, maybe this one I'll speak when I'm near here. Allow me to. We need leaders who will take our country forward. I want to thank you leaders for coming. May God be with you. Secondly, wacha tu hii nimetoka pale juu nishukuru Mheshimiwa Patrick Makau. Thank you, Patrick Makau, for your leadership. This leader, huyu kiongozi, he listens. Wakati watoto wako na shida ya elimu, he supports them. Wakati watu wamepata magonjwa, ana support hata kama hakujui. When you have a chance to reach him, you will be helped. I have described our leader here with these words. K C A R. Patrick Makau is caring, available and reliable. It's a leader that you can rely. Kiongozi huyu ako na moyo safi, ako na moyo mkubwa sana. Wacha nikupatie a very brief story. Mahali ambao nimetoka, kuna kijana alipata ajali, akapelekwa Kenyatta National Hospital. Kwa bahati, kwa mapenzi ya Mungu aliaga, na the bill was so huge. Alikaa Kenyatta National Hospital for more than 3 months. Watu wakaomboleza katika familia, wakaondoka. Then one person reached Mweshi. Within 3 days tukafanya burial. Hao hata hawajui, labda siku moja nitakutembeza huko, you see them because maybe they long to see you. May God bless you so much. Kwa viongozi wa Linda Mwananchi, you have a team player, someone that you can rely on, someone who does not fear, that you can hold his hand and move the country forward.
Thank you, Mwesh, for joining with this team. And we pray for your blessings. We pray for your grace that wherever you will be, God will go with you. May we pray together. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru sana kwa ajili ya neno lako, kwa sababu tumeisikia neno lako vile uliniandaa nilete katika viongozi na washirika, kwa sababu sisi zote ni viongozi. Ninaomba ili ukaweze kutubariki, ukaweze kutuneemesha, ili tukaweze kusongesha nchi yetu mbele, familia zetu mbele, na Mwenyezi Mungu ukaweze kutushika mikono. Ninaomba kwa ajili ya viongozi hawa, Mwenyezi Mungu awabariki, bariki kanisa. Ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba. Asante sana. Muniruhusu kwa heshima nimkaribishe Collins aseme welcome, then anirudishie kipaza sauti. Kwa hivyo Collins, karibu sana.
Bwana Mungu asifiwe. God is good all the time. Nimesikia watu wamesema mimi ni Collins Kaloki. Mimi karibu sana waheshimiwa wetu, wakubwa wetu, mwe mkaribishwe sana Mheshimiwa Magau for organizing this team. Karibu sana, we are very happy. We are pleased. Kuna waheshimiwa wenzangu tunafanya kazi ni Joshua Kimilu, tunafanya na mheshimiwa our mother, hawa wazee wote tumefanya kazi nao kabisa. Nawashukuru sana. Hii inaitwa AIC Chanda, iko ina DCC inaitwa Mutituni. Mutituni is in Machakos. This is our local church. We are happy when we see such a crowd, which is a crowd which you can say is the future. The future of this country is in AIC Chanda today. And I can tell you, me, I listen to a lot of, especially like interviews, hawa viongozi wote wanaenda interviews, nasikiza vile wanaongea, unasikia hiyo point inamaanisha kitu. I remember one time I was listening to Sifuna with Okwara, kwa mnaongea mambo ya intergenerational dialogue, and that was after the kills. Then, of course, after that we talked about the people who talk more, the people who are good are quiet. People who are bad talk a lot of things. Wanaongea mambo mingi ya uongo. Wale wako mouthy ndio wananyang'anya watu. Wale wazuri wananyamaza, waendelee kuongozwa na watu wabaya. Na nikasikia kutoka hapo, najua, nakumbuka hiyo siku mlikuwa mnaenda ODM delegate Kisumu, watu wanakuchapa chapa chapa, lakini baba akasema Sifuna is talking on behalf of the people and Kenyans. Kwa hivyo apatiwa support. Thank you very much. All the people who are here, nasema when you start anything you want to do, na unaanzia kwa kanisa, ile mambo mbaya imewafuata inaondolewa. Vile unasikia Mungu anafungua njia. Na unaanzia Chanda, nataka hiyo jina Chanda muikumbuke sana. 2027 August uongozi kuchukuliwa, tuje kushukuru Mungu tena hapa Chanda. Asante sana.
Amen.
Mkaribika sana. We are very happy.
Hallelujah.
We are very happy as a community of Chanda. We have never seen such a crowd of leadership. This is leadership for the entire country. Mungu awabariki na karibuni sana Machakos.
Asante sana Collins. Kabla sijamuita Mweshi, kanisa hili ni kanisa ambalo linahudumu, na kwa sababu viongozi wameingia, unajua kama kanisa wanakuwa na mahitaji kubwa sasa hapa kabisa ni PA system. Huwa sisi tunakondisha PA system na tunajipanga jipanga, lakini kwa sababu viongozi wamekuja, hata viongozi wanapewa mahitaji, na najua Mweshi, wewe unaweza, hebu kuja kwanza upokee hii. Karibu sana.
Basi mpatie mchungaji makofi. Reverend Mutinda, local council ya hapa, kwaya, waumini wa hili kanisa la AIC Chanda, hamjambo.
Kama unaniona inua mkono. Mungu ni mwema na kila wakati. Ambia mwenzako you are in the right place. You are in the right place. You know principals who are here, Your Excellency Governor Orengo, I have never met this Reverend. This is the first time I'm coming here. And the only persons I know here is that guy who Richard Onyonka is saying that he looks like me. Unamjua huyu? Collins Kitaka. He's a seasoned politician, lakini kura hazijaitosha, but he's a very good politician. He's a good employee. He was a teacher, he's everything. Na ni rafiki yangu. Kwa hivyo kwa hii kanisa kuna watu wengi sana nawajua. Mahali tumepitia principals pale Kaloleni hapo, that's where I'm born, I was that primary school. And so these areas are like our neighborhood. So where we are is Machakos Town constituency. Hii inaitwa Mutituni Ngelani Ward. And I purposely chose this church, Reverend. You know, when you look at the history and most successful things that happened in the world, Jesus was born in a manger, isn't it? In a place that nobody expected him as a son of God to be born. We have big churches, but we chose this small church in the